Nataka ni clarify vitu mbili tatu hapa niliongea jana. Speaker, it's my time. I'm saying this. Mimi ni kijana ule wa Sugoi. Usisahau. Mimi ni jirani wa rais. Nikiuliza rais, sisi vijana kutoka nyumbani tunataka kuingia kwa biashara, kuna makosa? Kuna makosa? Bwana, simuonge, kuna makosa? Alafu saa hizi jiulize ni nani anafanya biashara kutoka Nairobi mpaka Eldoret? Ni watu wa mlima. Na si wanapinga serikali? Si mbona sisi tusipewe chance? Wanapinga serikali, sisi situpewe chance? Na wale watu ambao wanasema mimi na incite watu ati I'm exposing president, hiyo ni uongo. Ushaisikia Mnandi anasaliti mwenzake? Tumia akili. Hao watu wa Munyoro, I'm addressing you because Rigathi Gachagua, wewe ndio unalipa bloggers wako waeneze ujumbe kugeuza story yangu. Mimi sikusema tunapinga rais, sikusema tunapinga rais. Niliuliza Sudi, unapotusi wapiga kura ni mzuri? Mimi nawauliza fans wa rais, ni vizuri Sudi akitusi voters? Haistahili. Then president, we are telling you, nyorosha sako yako. The likes of akina Faruk, hao ndio wanakuharibia kura. Mimi nakwambia ukweli. How can you go Bomet and speak nonsense in front of supporters of president? Unafikiria hao voters wanasikia aje? Kwa nini? Arrogance in that circle of president should not be tolerated. Murkomen, kwa nini mtu anaeneza propaganda na unajua sheria? We ni lawyer wa nini? Mtu ashikwe. Fuateni katiba, mwache kudanganya rais. Rais, uchumi inaenda sawa. Mi nataka niwaulize, unga, tukirudi mambo ya unga, sitaki turudi, lakini tuongee fact. Story ya unga ilikuwa pesa ngapi? 250. Saa hizi ni pesa ngapi? Angalia stadium inajengwa tangu uzaliwe, stupid Gen Z. Ushaona uwanja kama hii imejengwa Kenya? Nani alijenga? President is working. President is working. Angalia. No. No. That is too far. No. I don't want to take over. Okay, I withdraw that statement. I withdraw that statement. Let me correct it. Listen, let me correct it. Not emotional. I'm not emotional, I'm not bitter. But kama ni ukweli tuongee ukweli. Kama president amefanya kitu tunasema amefanya. Na kama tunataka kazi, tunataka kazi. Si vibaya tukiuliza kama vijana. We need. What's wrong with you? What is wrong? What is wrong? Gen Z ndio